Amen. Pigia Bwana makofi. Ukiwa kwa Kristo unang'ara hata kama uko na watoto 10.
Tukaribishe Askofu David Walukhu ambaye ata
Amen. Mungu wa amani awabariki na kaa ukiwa uko akawabariki. Thank you, Bishop.
Asante, asante. Yes, Chairman one mwalimu ambaye ni treasurer. Mama mshauri. Leo tunashukuru Mungu pale Bwana ametutoa. Tunasherehekea miaka 17 tulipopewa kibali na serikali ya Kenya kuhudumu. Kwa hivyo leo imekuwa siku ya kushukuru Mungu kwa umbali ambao ametuleta. Tumepanuka, tumefika mpaka Nairobi, tuko mpaka Uganda. Leo ni siku ya kushukuru Mungu kama vile Daudi alivyosema katika Zaburi 100 kwamba tumshukuru Bwana, tuende mbele zake kwa kushukuru. Na katika Zaburi 85:6 na 7 inasema, "May you revive us again," na utufufue tena na tuone wokovu wako. Sasa leo ni siku ya kushukuru tu Bwana kwa wema ambao Mungu ametutendea.
Leo hii nilitunukiwa neema ya urafiki na ndugu yangu Bishop Ignatius aje, nije hapa ili tusherekee pamoja miaka 17 ya huduma wa Revival Prophetic Ministry. Na hiyo leo ndiye imetusanya mahali hapa, na nimehusika kwa baraka hizi, na naomba ya kwamba huduma huu Bwana aendelee kuupanua.
Amen.
Hiyo imetupa furaha sana siku ya leo. Imekuwa siku mzuri sana kwa ajili ya kusherekea kazi ya Mungu. Comment ni kwamba, okay, tunajua IEBC imewekwa katika nafasi yake. Kenya mahali tumefika tunahitaji amani. Na ningependa kuomba ya kwamba viongozi wetu wafanye kazi katika amani na watimize amani kwa ajili ya watoto na vijana wetu ambao wamekuwa barabarani wakiitisha mambo kadhaa, isipokuwa shida ya kwamba hawajatuonyesha kiongozi wao, lakini wamekuwa wakiitisha mambo ya mabadiliko, lakini hawajakuwa wazi kutuonyesha kiongozi wao na wanataka namna gani. But pia naomba serikali wasikize, kwa sababu ukiona zaidi ya watu wawili wakiwa wanaitisha jambo, then kuna jambo, ni vyema wasikizwe. Kama gavana mmoja katika Kenya anaweza simama na aseme wataiba kura, then huyo si Mkenya. Huyo ni mgeni ambaye hajajua umuhimu ya kuwa katika nchi ya Kenya. Nchi hii tunatarajia amani, hatutarajii wezi wa kuiba kura. Tunahitaji watu wa kupiga kura, wachukue viongozi wao ambao watafanya nchi hii iendelee kwa manufaa makubwa.
Naomba kwamba tunaomba amani katika taifa letu la Kenya. Natoa wito kwamba kila mmoja wetu tupende nchi yetu. Tupende nchi yetu, tuwe na uzalendo katika taifa letu. Hatuna taifa lingine. Mungu ametupa taifa la Kenya, tulilinde, tulidhamini na tulitunze. Kila mmoja wetu, nchi hii ina wajibu wa kulindwa na wewe. Kwa hivyo ninauliza kwamba kila mmoja wetu, Wakenya wote, tafadhali tupende taifa letu, tulinde taifa letu, tudumishe undugu. Tumetoka mbali, pale tumefika ni Mungu ametubeba. Hili taifa ni taifa ambalo tunamcha Mungu, tunamwamini Mungu, tunamwomba Mungu, tumeomba Mungu ndio ikawa na amani ambayo imeshuhudiwa katika taifa letu. Kwa hivyo ninaomba kila mwananchi wa Kenya tuwe na uzalendo katika taifa letu na tusiharibu amani ambayo Bwana ametupa. Tuwe tu na maadili. Tuwe na maadili na tufuate sheria. Katika kila jambo ambalo linalotendeka, tufuate tu sheria. Sheria inasema nini? Tufuate sheria ya taifa letu.